Okay, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Malongo Mbeho na naripoti kutoka Tabora. Niko na mbunge ambaye amemaliza muda wake wa jimbo la Ulyankulu, John Kadutu, ambaye pia yeye aliamua kusema mapema kabisa kwamba hatoshiriki tena katika kuwania nafasi hiyo ya ubunge katika jimbo hilo la Ulyankulu. Lakini tulisikia mengi sana hapa katikati, pengine hatujajua sababu kubwa sana ambayo imemfanya yeye amue kuachana na safari hiyo na pengine anaelekea wapi sasa. Lakini pia mchakato wa mwaka huu huenda ndio uliosababisha yeye aachane kabisa na masuala haya ya siasa kwa upande wa jimbo. Anatufahamisha kupitia exclusive interview ya Ayo TV na millardayo.com.
La kwanza hili la kung'atuka. Mimi naamini imani yangu huwa ni katika kufanya yale unayoyazungumza. Mimi jimbo letu ina historia ndefu kidogo. Kwanza mwaka 2010 jimbo lilikuwepo na mchakato ulikuwa umefikia hatua nzuri. Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimeshajiandaa. Kesho yake kwenda kupiga kura za maoni 2010, tulipoamka asubuhi kwamba ndo siku ya kwenda kupiga kura, tukaambiwa jimbo limefutwa. Limefutwaje? Mpaka leo majibu hakuna. Sio tume ya uchaguzi, sio katibu mkuu aliyekuwepo Mzee Makamba, hakuna aliyetoa majibu ya kueleweka. Lakini kabla ya hapo wananchi walishakata tamaa kama tutakuja kupata jimbo, na tulikuwa hatutaki jimbo, tunataka wilaya na halmashauri. Unajua jiografia yetu kwa Kaliua, kwa maana Ulyankulu iko tofauti sana, ni ngumu kiasi kwamba ukitaka kila jambo likafanyika Kaliua, jiografia ni ngumu sana, iwe kwa wafanyakazi iwe kwa wananchi, kupata huduma Kaliua ni ya shida. Kwa tulianzisha mchakato huo, na katika mchakato huo mimi niliwaahidi wenzangu niliokuwa na waongoza kwamba mimi nataka niwaonyeshe njia tupate jimbo, na mimi nawaahidi, mimi nataka kipindi kimoja tu, sio zaidi. Baada ya hapo waje watu. Watu hawakuamini kama ninayoyasema nitayatekeleza. Na nilipokuja kupata jimbo, nikawa mbunge wa kwanza wa jimbo. Baada ya mwaka mmoja nikiwa ndani ya bunge, nilitamka kwamba mimi baada ya kipindi hiki sitayagombea tena. Watu walifikiri ni mzaha, lakini hawakujua kwamba mimi ni wa aina hiyo, bila kujali kwamba mimi na kitu gani, nataka kutafuta nini. Mimi napenda maisha ya kawaida, na kwa kweli nimeendelea na msimamo huo mpaka siku ya mwisho hii. Juzi watu wanarudisha fomu, watu walijiandaa kusubiri kwamba hivi ni kweli Kadutu hakujaza fomu na hatarudisha. Na muda ulipofika saa 10 milango ikafungwa, fomu waliojaza wamejaza na hawakuona jina langu. Na nashukuru kwamba juzi tuliweza kusimamia upigaji wa kura na watu wakapatikana. Lakini hili la wingi wa watu mimi nimeliona halina tija. Halina tija, watu wanafanya mzaha. Watu wana matumaini kwamba rais atateua kutoka miongoni mwa waliojaza. Nani amewaambia kwamba nyinyi mnaojaza fomu tu ndio wenye sifa ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais anajua atamteua huyu kwa vigezo vyake na kwa uadilifu wake na uchapakazi wake. Rais ana vyombo vingi vya kukagua na vya kumfuatilia mtu. Kwa hiyo watu wanashangaa, yaani mimi nashangaa kwamba vijana eti mtu anakurupuka. Hili jambo lazima ni la kuplani. Huwezi kukurupuka tu. Hata kama ungekuwa unataka kuwa na familia, huwezi kukurupuka kwamba leo nataka kuwa na familia. Lazima ujiandae kuwa na familia. Sasa wewe unakuja kujaza fomu. Kwanza unasumbua, muda unapoteza bure, unaacha ajira yako huko. Si ajabu wakati mwingine unaweza ukarudi matatizo na ajira ukakosa, na huku ubunge umekosa. Kwa mimi sijafurahi. Sijafurahi wingi huo, lakini niseme wazi, jambo jingine ninalolichukia mimi kwenye chaguzi hizi ni rushwa. Rushwa ni kubwa sana. Rushwa ni kubwa na mimi siipendi kabisa kama kila mmoja atapata uongozi kwa kutoa hela. Sipendi.
Umeona labda kuna sehemu imejipenyeza hilo swala la rushwa?
Yaani maeneo mengi siwezi kuanza kutaja fulani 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 fulani, lakini nina uhakika na vyombo vya usalama vinajua na nina imani wataripoti hivyo kwamba watu wamepata uongozi kwa ajili ya rushwa. Sasa tukishakuwa hivyo, mimi naamini Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli wakati anachaguliwa hakutoa pesa na maisha yake yamekuwa hayo, na ndio maana wale wanaoshughulika na rushwa wanashughulikiwa kweli. Tumeona taasisi sasa imekuwa kubwa. Zamani TAKUKURU hata ofisi zake watu walikuwa hatuzijui, leo hii wanajulikana na watu wenyewe wanajulikana, sio TAKUKURU tu, hata usalama wa taifa. Kwa hiyo jambo hili mimi kati ya mambo nayoyachukia ni kupata uongozi, kuwapata wagombea ubunge kwa pesa. Yaani huko tunakokwenda tutaharibikiwa na tutakuwa tuna matokeo yake ni nini? Mbunge atakuwa akishika miaka 5 tu amepiga chini, kwa sababu mtu atakuwa anajua anakuja kujiandaa kwa pesa. Tumeshuhudia yako maeneo watu wanafichwa kwa ajili ya kesho kuamkia kura. Tumeshuhudia maeneo mengi tu tunapata taarifa. Sasa hebu niambie, uhuru wa mpiga kura uko wapi? Lakini mimi kwa chama chetu, mimi nikipata nafasi ya kushauri, mimi nitashauri turudi kwenye matawi. Kura za maoni zipigwe kama ilivyokuwa 2015. Tupige kura kwenye matawi, kwa sababu hapakuwepo rushwa ya design hiyo. Lakini safari hii mtu ana orodha ya wapiga kura mpaka na namba zao za simu. Yaani ukifuatilia tu miamala watu unawakamata, lakini ukifuatilia walimokuwa nakutana watu unawakamata.
Chama kimeamua kufanya mchakato wa wazi, lengo ni kutaka kila mwenye sifa aweze kushiriki.
Huu mfumo hapana, umeongeza rushwa. Mimi nina uhakika kama mwanachama, mimi nikipewa nafasi ya kupendekeza turudi kwenye matawi. Ule mfumo wa matawi, hoja kubwa ilikuwa mgawanyiko. Yaani baadaye tulikuwa tunaacha makundi mengi mengi kwamba watu hawavunji kambi zao, lakini kwa maana ya rushwa, huu mfumo una rushwa. Utasikia tu na watafiti wengine watauona. Huu mfumo umekuwa na rushwa. Nakwambia 2015 hatukuwa hivi. Hata kama tulikuwa tumekatika kwamba tuna makundi, lakini rushwa ilikuwa. Tulipita kufanya kampeni tawi kwa tawi, watu mnakwenda unajieleza. Unaweza kwa mfano mimi nilipata kura 14,000 ndani ya chama. Hivi unaweza kuwahonga watu 14,000? Unaweza kuwapa rushwa wanachama 14,000? Jambo ambalo haliwezekani. Lakini kuwapa watu 200, mbona watu wamewapa tu hela? Watu wamewapa hela, lakini watu 14,000 huwezi. Watu 30,000 unaweza kuwahonga? Haiwezekani. Utapata wapi hiyo hela ya kuonga? Na utawapataje watu 30,000 wote huo umewapa hela?
Okay. John Kadutu ni jina kubwa. Ameachana na masuala ya kwenda jimboni, labda pengine au kuna mtu labda aligusagusa huko ukaona basi ngoja niachane na hii nisirudi tena kwa kuanza kupambana na watu.
Hapana, kwanza wakati nasema haya hata jimbo halikuwepo. Angegusa wapi? Hata kama yani angekuwepo, angegusa wapi? Jimbo halikuwepo. Na watu nikwambie walikuwa naogopa kuhoji jambo hili. Kwa hiyo basi tu ni ushujaa na uthubutu wa kwangu. Siwezi kuacha kulisema. Nilithubutu na niliziona mamlaka na wakatusikiliza na tukafanikiwa. Kwa hiyo hapa kuwepo watu hao wamekuja juzi baada ya kuona sasa mteremko upo. Na baada ya kuona pia na mimi sipo. Watu wamejitokeza, ni haki yao.
Pengine mtu akibuka akasema kwamba kuna vitu alivitegemea sana Kadutu atakapopata nafasi ya kuwa mwakilishi wa jimbo bungeni na nafasi yake ya ubunge, labda huenda amevikosa akaamua kuachana na hiyo, utamjibu nini?
Uamuzi huu niliusema kabla hata sijaupata ubunge. Kwa hiyo sasa kwa nini nilisema? Kwani nilikuwa najua bungeni kuna nini? Bungeni hamna kitu cha ziada. Bungeni hakuna kitu cha ziada. Na ukizoea kukaa bungeni huwezi kufanya kazi nyingine. Utafikiria kazi ni moja tu ya bungeni. Lazima ukae. Na mimi mfumo wa maisha yangu napenda maisha simple. Simple. Yaani ukinikuta nyumbani kwangu simple. Sasa sina complications.
Sitaki utajiri, na bungeni hakuna utajiri. Mtu atakujua anakudanganya. Bungeni hakuna utajiri.
Okay, Kadutu anaelekea wapi sasa baada ya hii? Anaachana na siasa ama kuna uelekeo anakwenda nao kwa ajili ya siasa zake?
Nilisema sigombei ubunge, ila siachi siasa. Siasa kwa maana naweza kuendelea kukitumikia chama. Nikitumwa nitatumika, nikiambiwa fanya hivi nitafanya. Kwa hiyo sio kwamba nimeacha siasa. Ukisema kuacha siasa, ni jambo gumu sana, kwamba ukakae huwezi kuzungumza lolote, unawasikiliza tu wenzako, huwezi kutoa mchango wako kwa kijiji, hata kwa mtaa, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nipo na hata sasa nitakisaidia chama, na hata wakati wa kampeni mtaniona tu, mtaniona madongo yangu ni makubwa, upinzani wajiandae. Maana mimi na mimi niko vizuri na imani niko vizuri jukwani, na tutashinda tu, na Chama cha Mapinduzi kitapata ushindi. Tunasubiri tu kamati kuu itatuonyesha huyu hapa tunamfanyia kampeni. Kamati ya siasa mkoa itatuonyesha tunataka mgombea udiwani huyu hapa. Tunataka kwa mfano jimbo langu la Ulyankulu mwaka 2015 tulipiga yote. Rais alipata, mimi nilipata, madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi walipata. Hatutaraji, yani tutapanda, tutapambana nao, wataishia kukodoa tu.
Atakayepewa ridhaa ya kupeperusha bendera katika jimbo la Ulyankulu, pengine ni vitu gani ambavyo ungependa avifanye ambavyo vingine wewe ulivigusa?
Kwanza uelewe jimbo kama nilivyosema lilikuwa jipya na tulikuwa na changamoto nyingi sana. Naweza kusema zimepungua. Jambo la kwanza, bado tuna shida ya maji. Maji bado ni tatizo, ingawa serikali imekubali kutujengea bwawa kubwa ambalo litahudumia watu 143,000 kwenye kata 9. Hilo la kwanza, kwa sababu maji haya ya Ziwa Victoria hayatafika Ulyankulu. Hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini la pili, eneo kubwa lile lililokuwa na wakimbizi, la kambi ya wakimbizi, bado utawala wake bado haujajulikana. Haujajulikana, na hata sasa hivi watapiga kura, lakini wao wenyewe hawatagombea, na bado haijajulikana wataondoka au watabaki pale. Lakini mule ndani kuna watu walikataa Utanzania, wamekataa kuwa Watanzania na wamekataa kurudi Burundi, wanataka kwenda nchi ya tatu. Kwa hiyo hili ni changamoto kubwa kwa eneo letu lile. Lakini umeme kata mbili hazijaguswa kabisa. Kata zingine zina vijiji vilivyo na umeme, vingine havijaja, lakini kuna mpango ule wa kujazilizia utamaliza. Lakini kata mbili, kata ya Uyoa na kata ya Silambo haijaguswa kabisa. Kwa hiyo hii ni vitu muhimu sana, vitu muhimu sana. Lakini vingine sasa ni kazi ya halmashauri kupitia TARURA. Barabara za vijijini kule bado hazijawa nzuri sana. Lakini jingine ambalo mbunge peke yake wa Ulyankulu hawezi kulimaliza ni muunganiko wa wananchi wote wa Tabora juu ya zao la kilimo la tumbaku. Tumbaku bado imekuwa shida, kipato kimepungua na hata wananchi wamekata tamaa na zao hilo. Na sasa watu wameanza kujikita na mazao mengine. Na mimi kwa miaka 5 niliwaambia sikupenda kabisa kuzungumzia tumbaku kwa sababu yani changamoto serikali imeshindwa, naweza kusema imeshindwa. Hawa watu wenye makampuni sasa wananchi wananyonywa tumbaku, wakati mwingine nzuri inanunuliwa kwa bei ya tumbaku chafu. Sasa ni mambo ambayo nadhani ni ya kufanyia kazi kama wabunge wa Tabora. Lakini kwa maana Ulyankulu, kwa mfano shule tumejenga shule kwenye miaka 5. Sasa hivi kila eneo kuna sekondari. Unaona? Labda high school tunayo moja, lakini tumeshapeleka maombi kwa ajili ya high school ya Mkindo. Lakini afya tuna kituo kikubwa kinafanya mpaka upasuaji pale Ulyankulu. Serikali ilitusaidia kutupa pesa, lakini tunajenga kituo cha afya kule Uyoa kwa maana ya magharibi, lakini kwa mashariki tunajenga kituo pale kijiji cha Mongozo. Kiko kwenye hatua nzuri tu. Lakini mpango tujenge na kituo cha afya kule Kashishi kama unaenda Kahama. Kwa hiyo unaweza kuona jambo hili litakaa hivyo. Mawasiliano tuko vizuri.
Zamani miaka 5 iliyopita hatukuwa na minara. Mnara ulikuwepo kilomita karibu 30 kutoka Ichemba na kule makazi. Kwa hiyo lakini sasa hivi kila eneo kuna minara. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Eneo gani lilikuwa gumu sana kwenye utawala wako kwa miaka 5 hasa kwenye jimbo hilo la Ulyankulu?
Eneo gumu ni hilo la wakazi wa makazi. Tumejaribu sana kulizungumza bungeni, kamati ya ulinzi na mambo ya nje imelizungumza na mpaka walikuja huko, lakini huko nyuma kumekuwa na historia kwamba wabunge waliwahi kwengine walikataa. Kuliwahi kutoka uamuzi wa kuwaondoa wabunge hasa wa kusini, wakakataa mpango huo kwa maana ya hofu ya usalama, kwa hofu ya uzazi. Wenzetu wanazaana sana, na nadhani kwa Tanzania hii ratio ya kuzaliana ni kubwa kwa eneo la Ulyankulu kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo kunakuwa na hofu kwamba wanaweza kuenea, wanaweza kusambaa, manake mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi na Sumbawanga wanaweza kujikuta wako wenyewe tu, na huko mbeleni hatujui, lakini serikali ingetengeneza uamuzi wa kudumu kwamba watu hawa wanawafanya. Kwa hiyo jambo hili limeendelea kunisumbua kwa miaka yote, lakini mengine ni ya kawaida, tulikuwa tunaenda tunayatatua pole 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 kama hivyo. Mengine tunapitia halmashauri, mengine serikali kuu. Lakini jambo jingine linalosumbua eneo letu kubwa bado kwenye vitabu linahesabika ni hifadhi. Bado ni hifadhi. Yeah.
Basi huyo alikuwa ni aliwahi kuwa mbunge ama mbunge alimaliza muda wake wa jimbo la Ulyankulu, John Kadutu, ambaye tumekutana naye tu, alikuwa katika harakati zake, hasa yeye pia anajihusisha na mpira. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha mpira miguu mkoa wa Tabora. Kwa hiyo nimekutana naye nikabidi nijaribu kupata mawili matatu kuhusiana na safari yake hiyo ya siasa. Kwa hiyo ni kwamba nje na siasa Kadutu anafanya nini?
Mimi ni mkulima na ninafuga. Basi na biashara zingine ambazo zinanifanya niweze kumudu. Watoto wangu ni wachache sana, wawili wako kazini, watatu wako kazini, mmoja peke yake ndio amebaki yuko mwaka wa pili wa chuo kikuu. Na sina familia nyingine, sina, yani unavyoniona mimi ni mimi. Ni mfanyakazi basi. Kwa hiyo maisha yangu ni simple, kwa hiyo kipato changu kidogo kinanitosha, wala sihangaiki.
Kwa hiyo anaishi wapi? Ni Ulyankulu kule kule au nje na Ulyankulu?
Mimi maisha yangu ni Ulyankulu pamoja na Dar es Salaam.